Or a conglomeration of ethnicities. Ni fanikio kubwa sana ukiangalia wengine katika bara la Afrika. Leo sisi ni taifa. We are a nation. We are not a collection of tribes or a conglomeration of ethnicities. We are a nation. And that is the biggest achievement in 60 years. And that is what Mwalimu said in 1961. I will create a nation out of 120 disparate ethnicities and tribes. Pili, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu tukiwa ni taifa lililoingia katika uchumi wa kati miaka 5 kabla ya muda uliokadiriwa. Tanganyika iliyokuwa maskini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na ya Kati, Tanganyika ambayo ilikuwa imeachwa nyuma katika kila sekta, Tanganyika ilikuwa haina miundombinu, Tanganyika iliyokuwa na wasomi wachache na sekta ya sheria kama mlivyoona wa kuhesabika wawili au watatu. Leo Tanganyika ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia katika uchumi wa kati miaka 5 kabla ya wakati wake, lakini katika kipindi kigumu cha mtikisiko duniani cha janga la corona Uviko 19. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Na mkumbuke nilipoanza kumsoma Mwalimu, anawaambia Waingereza, baada ya miaka 10 mtakuja kuona maendeleo tuliyoyapiga kuondoa ujinga, umaskini na maradhi. Miaka 60 baadaye, katika msingi aliouweka, leo sisi ni nchi ya uchumi wa kati na ya pili katika Afrika Mashariki na ya Kati. Mafanikio makubwa hayo. Ya tatu, tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu tukiwa ni taifa linalojiamini, confident nation, linalojiamini na linaloendelea kuenzi na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, umoja, mshikamano, utu, haki, heshima ya mwanadamu, uhuru na demokrasia. Nne, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu tukiwa taifa lenye uthubutu na moyo wa kujitegemea kama taifa katika kujiletea maendeleo makubwa kwa kutumia nyenzo na rasilimali zake na watu wake. Kama nilivyosema, leo miaka 60 taifa hili lina watu wanaojiamini kwamba wana uwezo wa kujenga nchi yao na kuboresha maisha na ustawi wao bila kumtegemea mtu yeyote, lakini kwa kushirikiana na mataifa na watu wengine wenye nia njema na maslahi na matlaba ya nchi hii. Na wote sihitaji kuyasema, yawe la bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yawe ya reli ya kisasa, yawe ya kununua ndege, yako mengi, lakini kikubwa ni kwamba tumeidhihirishia dunia tuna uwezo. Tumeweza na tunatoa elimu bila malipo kwa watoto wetu katika shule za msingi na sekondari, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za kanda, kusambaza umeme vijijini, maji vijijini na mijini na mengineo mengi kwa kasi kubwa ile ile aliyoisema Mwalimu. Tumeweka misingi itakayowezesha nchi yetu kufanya maendeleo makubwa kwa kasi na haraka. Ndio maana niliwarudisha kwa Mwalimu mwaka 71, na kwamba sasa tunathamini hiyo. Haina maana kwamba hatuthamini michango inayotolewa na wahisani mbalimbali, la hasha, bali ni kutambua kwamba ni wajibu wetu kujitegemea katika kujiletea maendeleo na wengine watuunge mkono katika jitihada hizo. Tano, tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wetu tukiwa tumeitangazia dunia kwamba mali asili na rasilimali zote ikiwemo madini na mengine ni mali zetu.
Na tumerejea upya mikataba yote iliyokuwa na masharti hasi ya madini, ya mawasiliano, ya bandari, ili kuhakikisha tunafaidika na mali asili zetu. Na uthubutu huo umezifanya nchi nyingine za Afrika ziamke na zenyewe zianze kufanya hivyo. Sita, tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wetu. Kiswahili ambayo ndio lugha tuliyoitumia kugombania uhuru wetu, sasa ikiwa ni lugha ya ukombozi na utambulisho wa hadhi na heshima ya Mwafrika na diaspora ya Kiafrika walioondoka miaka 500 iliyopita kama watumwa, na sasa lugha hii ni lugha ya kimataifa. Na nipende kuwaarifu kwamba Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, sasa limetangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka itakuwa ni World Kiswahili Language Day. Na saba na mwisho, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru tukiwa tumeidhihirishia dunia ukomavu wetu wa kisiasa, political maturity, na umadhubuti wa ukatiba, yani constitutionalism, katika nchi yetu, kama tulivyodhihirisha baada ya msiba kutokea na rais wa awamu ya 6 kuapishwa kwa utulivu na amani, na taifa letu linazidi kusonga mbele. Tanzania imara, kazi iendelee. Na washukuru sana kwa kunivumilia kwa muda wote huu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, naomba usimame ulipo.
Sharon Sauwa wa Mwananchi kwa maswali yako matatu. Matumizi ya Kiswahili katika mahakama ni yaweke kwanza ifuatavyo, kwamba kwa muda wote huu katika mahakama za mwanzo Kiswahili kimekuwa kinatumika. Mahakama zote za mwanzo, lugha ya mahakama za mwanzo ni Kiswahili. Hilo. Lakini pia Kiswahili kinatumika katika mahakama ya rufani. Najua mtashangaa sana. Kanuni za mahakama ya rufani zilizopitishwa wakati wa Jaji Mkuu Augustino Ramadhani ziliruhusu matumizi ya Kiswahili katika mahakama ya rufani. Kwa katika mahakama ya mwanzo Kiswahili daima kimekuwa kinatumika. Katika mahakama ya rufani, wewe unayepeleka shauri uko na hiari utumie Kiswahili au utumie Kiingereza. Na katika shauri moja nakumbuka aliyeweza kuwasilisha hoja zake kwa Kiswahili tena fasaha alikuwa ambaye leo ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, katika shauri la Mtikila. Wengine ikiwa ni pamoja na mimi na marehemu Profesa Mwaikusa ambao tuliitwa kuwa marafiki wa mahakama, tulipata tabu kweli, tukaomba tuendelee kwa Kiingereza sababu ya msamiati na istilahi. Kwa hiyo nitaka kwanza niliweke hilo sawa. Kwa hiyo maeneo ambayo bado Kiingereza kilikuwa kinatumika ni haya yafuatayo: katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, lakini pia katika mahakama kuu. Lakini ukiondoa mahakama ya mwanzo, mahakama nyingine zote zilikuwa zinaandika hukumu zake kwa Kiingereza. Ingawa pia katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi na mahakama kuu ushahidi unatolewa kwa Kiswahili, mashahidi wanahojiwa kwa Kiswahili, lakini jaji au hakimu anaandika rekodi kwa Kiingereza na baadaye anatoa hukumu kwa nini? Kwa Kiingereza. Jingine ni utungaji wa sheria wote ulibaki kwa Kiingereza. Sheria zote tulikuwa tunazitunga kwa Kiingereza, isipokuwa inapokuja kwenye object and reasons ndio zinawekwa kwenye Kiswahili na Kiingereza. Ingawa ziko sheria zilipotungwa zenyewe zilisema mara baada ya sheria hii kutungwa itafsiriwe kwa Kiswahili. Sheria gani hizo? Moja ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Ya pili ni sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kwa maamuzi yaliyofanywa na mabadiliko ya sheria mwaka jana, moja sasa kwanza ilikuwa ni kukifanya Kiswahili kuwa ni lugha ya kutunga sheria. Maanake sasa sheria zitatungwa na kuandikwa kwa Kiswahili. Zanzibar wamekuwa wanafanya hivyo kwa miaka mingi. Sheria, mswada unaandikwa kwa Kiswahili, Ingawa mwishowe tena wao sheria inatungwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo mpaka sasa sheria 154 zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili kwa hatua ya rasimu ya kwanza. Sheria 154. Na zoezi la kutafsiri linaendelea, na ukionyesha na mwaka 61 hapakuwa na sheria yoyote ya Kiswahili. Na ni matarajio yetu ndani ya miaka miwili ijayo tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika kukamilisha zoezi lote la kutafsiri sheria na kutafsiri kanuni. Kwa nini tunatumia neno rasimu ya kwanza? Tunatumia neno rasimu ya kwanza ili sheria hizi zitumike, na baada ya hapo tubaini maeneo yanayohitaji marekebisho. Na jambo kubwa ambalo tunalifanya sasa, kama nilivyosema, ni kutunga kitabu cha istilahi za kisheria kwa Kiswahili. Istilahi, Kiingereza ni nomenclature. Iko tofauti kati ya msamiati na istilahi, yani vocabulary and nomenclature. Mambo mengi ya kisheria pia ni nomenclature. Estum juris, ipso facto, mens rea, actus reus. Hizo ni istilahi. Hasa na zenyewe lazima tuziweke kwenye Kiswahili. Itachukua muda. Kwamba sasa mens rea Kiswahili iweje ili ibaki kuwa istilahi na sio tafsiri ya mtaani. Actus reus tuiweke vipi ili iwe istilahi na siwe tafsiri ya mtaani, kwa sababu bado tutakuwa na Kiswahili cha kisheria, Kiswahili cha fizikia, Kiswahili cha kemia, Kiswahili cha biolojia, Kiswahili cha jiolojia. Ndio maana kwenye hisabati pia kuna Kiswahili chake. Diameter ni nini? Diameter kipenyo. Ni nusu kipenyo. Mimi nilisoma hesabu kwa Kiingereza nilipata shida. Unaona ninapobabaika. Sijui diameter kwa Kiswahili ni nini. Radius nusu kipenyo. Unaona ninapobabaika. Kwenye chemistry distillation, kwenye kemia distillation ni nini? Kwenye chemistry ni kukeneka, ambayo limetolewa kwenye lugha ya Kihaya wanapotengeneza ile rubisi. Kwa hiyo lazima tutengeneze hizo istilahi. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo ni zoezi linaendelea, lakini tumekwisha anza, tunatekeleza. Na hapa katikati tusishangae kuwa na hukumu za Kiswahili ambazo katikati zina Kilatini taratibu. Na watu wengi hawaelewi. Kiingereza kilikuwa ni sheria ya kishenzi huko kwa Uingereza. Kwa miaka 600 lugha ya sheria Uingereza zilikuwa ni mbili, Kifaransa na Kilatini. Na ndio maana mpaka leo Kiingereza cha kisheria kimeathiriwa na Kifaransa. Kiingereza sahihi hakuna attorney general, hicho ni Kifaransa. Kiingereza sahihi ni general attorney. Lakini lugha ya maandishi ilikuwa ni Kilatini. Ndio maana Kiingereza cha kisheria kina sentensi ndefu bila punctuation wala full stop kama kilivyo Kilatini. Na ndio maana sasa Waingereza wamekuja na kitu kipya wanaita plain legal English. Maana yake ukweli wanarudi kwenye Kiingereza sasa, kwa sababu Kiingereza hiki cha sasa ni cha Kifaransa na Kilatini. Kwa hiyo tutakwenda na tutalifika. Nadhani Sharon hilo nimeliweka sawa. Pili, sheria ya ndoa ya mwaka 71 kifungu cha umri wa mtoto wa kike kuolewa. Kwanza niseme sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ni sheria ya kimapinduzi na ndio sheria bora ya ndoa ya kwanza katika bara la Afrika. Na sisi ndio tulikuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika lote kufanikiwa kuwa na sheria moja ya ndoa. Kabla hapo palikuwa na sheria, ndoa za kimila zilikuwa hazitambuli kuwa ndoa, zilikuwa ni ushenzi. Someni kesi ya mkeo. Ndoa za Kiislamu zilikuwa zinavumilika, lakini palikuwa na sheria ya ndoa za wazungu na Waasia. Kwa mwaka 71 kuunda sheria moja ya ndoa na kutambua sheria za kimila, sheria za kiserikali na sheria zilizofungwa kwa minajili ya dini ilikuwa ni mapinduzi makubwa. Sisi mwaka 71 Ndio sheria iliyofuta makosa ya ndoa katika kutoa talaka, ilifuta matrimonial offenses. Rudi kwa Waingereza, rudi kwa nchi nyingine zilizokuwa na matrimonial offenses, daima aliyeonekana mhalifu alikuwa ni mwanamke. Sisi tukaja na jambo moja tu la kutoa talaka. Ndoa hiyo imevunjika na haiwezi kurekebishika, na hatukwenda tena katika makosa ya ndoa ya uzinifu, ukatili na jingine. Lakini sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilikuwa ni sheria ya kimapinduzi. Ndio maana kwa mara ya kwanza ilitafsiri wanandoa kuishi pamoja, yani Kiingereza cohabitation. Sio lazima waishi ndani ya nyumba moja na kulala chumba kimoja. Na hiyo ndiyo iliyowakomboa wanawake wengi wa Tanzania leo, mliosoma na mlio na kazi na vyeo, kuenda kufanya kazi katika maeneo mbali na wanakoishi waume zenu. Zamani kabla ya mabadiliko haya usingefanya hivyo, ama sivyo umevunja ndoa. Cohabitation ilikuwa ni lazima uishi ndani ya the same roof and the same bedroom na your husband and not vice versa. Lakini baada ya hapo, leo mwanamke anaweza kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, mume wake anaishi Dar es Salaam. Leo wengi tuko Dodoma, wengine wake zetu wako au waume zetu wako, wake zetu wako Dar es Salaam. Kwa sababu imeleta tafsiri mpya ya cohabitation kwamba wanandoa kucohabit ni pamoja na kupigiana simu, kuongea kwa simu, kuandikiana, na leo kwa WhatsApp tayari. Sasa wengi hayo yote hawayaoni kwa sababu wameganda kwenye kipengele kimoja, na ambacho hicho tukiangalie katika muktadha wa mwaka 71. Mwaka 71 mwisho wa elimu ilikuwa ni darasa la 7, na kabla ya hapo darasa la 4, baada ya hapo. Kwa hiyo mabadiliko yametokea ambayo leo yanatulazimu tuiangalie sheria ya ndoa katika vipengele fulani. Lakini niwakumbushe Watanzania, sheria hii ni ya kimapinduzi. Tumshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sheria hii haikuungwa mkono na baadhi ya madhehebu ya dini, na naomba hapa nisiyataje, lakini watu watatu walisimama imara sheria hii kutajwa: Julius Nyerere, Rashid Kawawa na Sofia Kawawa. Ama sivyo haikuwa rahisi sheria hii kupita bungeni. Sasa kwenye hili la umri wa mtoto kuolewa, serikali ilitekeleza maagizo ya mahakama ya rufani tulioandaa mswada na kuupeleka bungeni ufikiriwe. Baada ya bunge, kamati ya bunge kuupitia mswada huo, imeirejeshia serikali iendelee na mashauriano na wadau mbalimbali. Kwa hiyo sasa tunaendelea na mashauriano na wadau mbalimbali kwa maelekezo ya bunge, baada ya kuwa tumepeleka marasimu ya mswada wa utekelezaji wa hiyo. Na mashauriano hayo yanaendelea na wadau mbalimbali, viongozi wa dini na watu wengine, ili baadaye tuone njia nzuri zaidi na bora zaidi ya kutekeleza maombi au mahitaji ya watu kuomba au kuona umri wa mtoto wa kike kuolewa uwe miaka 18. Na mimi niseme katiba inasema, sheria, umri wa mtoto wa kike kuolewa ni miaka 18. Ambacho tunagombea hapa ni zile exceptions zilizotolewa. Zile ni exceptions. Anaweza kuolewa na umri huu kwa idhini ya wazazi, anaweza kuolewa kwa umri huu kwa idhini ya mahakama. Nadhani miaka 15 kwa idhini ya mahakama, miaka 10 na ngapi. Kwa hiyo moja na hili kama mimi profesa wa sheria, wakati mwingine napata shida, labda hatukufundisha wanafunzi wetu vizuri, na hiyo ni makosa sisi walimu. Umri wa wote kuolewa na kuoa ni miaka 18. Ila ikija kwa msichana amepewa exceptions, anaweza kuolewa na umri wa chini ya miaka 18, moja kwa idhini ya wazazi au idhini ya mahakama. Lakini pia chini ya sheria hiyo hiyo pia hata mtoto wa kiume anaweza katika mazingira fulani akaruhusiwa kuoa kabla ya kufikisha miaka 18. Sasa hayo kama ninavyosema yalikuwa na sababu mwaka 71 ambazo leo zinazo zisiwe sababu. Lakini mwaka 71 mtoto wa kike amemaliza darasa la 7, haendi form 1. Na kabla hapo amemaliza darasa la 4, haendi darasa la 5. Na ziko jamii ambazo watoto wa kiume walikuwa wanaoa wakiwa wadogo, jamii za wafugaji.
Lakini pia baadhi ya jamii za Waasia, mtoto wa miaka 12 wa kiume anaozwa, wataendelea kuwa marafiki na mke wake mpaka watakapofikia utu uzima wa kuyajua ya kuyajua. La tatu la mahakama za mwanzo ni kutumia watu wenye degree. Mahakama zote za mwanzo zenye mahakimu wa mahakama ya mwanzo wenye shahada ya sheria sasa zinaruhusiwa, mawakili wanaruhusiwa, na nadhani ndani ya mwaka mmoja huu tutakuwa tumeondoa mahakimu wote, yaani mahakama za mwanzo zote zitakuwa na mahakimu wenye shahada na hivyo mawakili kutoa. Lakini kama nilivyosema majuzi mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, bado mawakili ni ghali. Ndio maana tunataka kuja na mpango jumuishi wa utoaji wa huduma za sheria katika ngazi ya msingi, provision, I mean, of legal services at the primary level. Na lengo letu kubwa hapa ni kundi la watu wanaoitwa paralegal. Chini ya sheria ya msaada wa kisheria kuna kundi la watu wanaitwa paralegal. Hao ndio tunataka tuwaimarishe zaidi, kwa sababu tunaamini hao ndio watakao kuwa msaada mkubwa kwa watu wenye mashauri yaliyo katika mahakama za mwanzo ukilinganisha na mawakili wa kujitegemea. Na hilo ndio katika mpango wetu, na uzuri wanatambuliwa na sheria. Na sasa tumeshamkamilisha mitaala ya sheria ya cheti kwa ajili ya paralegals na mitaala ya diploma. Asante Bisharo.
Mpaka nyakati za uchaguzi. Sasa sijui zuio liko kwa mujibu wa sheria ipi. Lakini swali la pili ni kuhusiana na ule utaratibu wa plea bargaining ambao unatumika kwenye makosa plea bargaining.
Plea sio player. Plea.
Plea bargaining.
Wewe ni mwandishi wa habari, lazima ujue kutamka Kiingereza vizuri.
Nashukuru kwa kunirekebisha Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana George.
Huu utaratibu wa plea bargaining tunaona sasa hivi watu wanafanya makosa, wanakiri, wanalipa hiyo bondi wanazotakiwa kulipa, wanaachiwa.
Ndio.
Hatuoni kama utaratibu huu utakuwa ni kichocheo sasa cha watu, anajua nikifanya makosa nitaenda, nitakiri, nitalipa, mwisho wa siku nitakuwa niko uraiani. Sasa hii iko kisheria ama ni utaratibu tu ambao umewekwa?
Asante sana. Yametosha.
Lakini swali la tatu ni taratibu gani za kufuata za kufanya maandamano ya amani kwa watu wanaotaka kudai haki zao, kufikisha ujumbe pahala, kwa sababu tunaona swala la maandamano sasa hivi limekuwa kama jinai fulani hivi hapa nchini kwetu.
Maandamano.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana George Mbara. Kwanza, mikutano ya siasa haijazuiwa. Mikutano ya siasa inaratibiwa na imewekewa utaratibu wa kufanyika. Don't confuse between regulation and anarchy. Kwa hiyo imewekewa utaratibu wa kuratibiwa na kufanyika, na hakuna ndio maana nasema haijazuiwa, imewekewa utaratibu na uratibu wa kufanyika, na hakuna jambo lolote ambalo halifanyiki bila utaratibu. Wengi tunaisoma sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa haki za binadamu bila kusoma kifungu cha ibara ya 30. Ibara ya 30 imeweka mipaka katika wewe kufaidi uhuru wako. Mpaka wa kwanza ni usiingilie uhuru wa mtu mwingine na haki ya mtu mwingine. Lakini pale imeweka public order, security, health. Ni kweli tuna uhuru wa kuabudu, na kwenye uhuru wa actually uhuru wa dini tuna safari, tuna aina mbili ya uhuru wa dini: uhuru wa imani, freedom of faith, na uhuru wa kuabudu, freedom of worship. Wewe George Mbara una hiari kabisa katika freedom of faith kuamini kitu chochote ndio Mungu wako. Yaani unaweza hata ukaamua hii microphone unayotumia wewe kwako ndio huyu, ndio Mungu wako. Lakini ambacho huruhusiwi, huwezi kuja kwanza kuabudu microphone mimi wakati naongea. Utakuwa pia unaingilia uhuru wangu mimi wa kufanya nini? Kuongea. Subiri niondoke, njoo uabudu microphone, asante sana, umebarikiwa sana. Lakini kwa hiyo hakuna uhuru ambao hauna mpaka. Ama sivyo mtakuwa katika anarchy and chaos. Na hii sio sisi tu, hata mataifa yaliyoendelea. Na niseme sisi ndio nchi ya kwanza katika bara la Afrika kusini mwa Sahara tulipoingia kwenye mfumo, tuliporudi, sio kuingia, tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi kutunga sheria ya vyama vya siasa, Political Parties Act of 1992 kama sikosei, kwamba siasa, sisi vyama vya siasa tumevitungia sheria.
Tumevipa haki na wajibu. Lakini moja, tumevihakikishia mapato kwamba vyama vyote vya siasa vitakavyoshinda ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge vitapata ruzuku, na hii ruzuku inatoka kwenye kodi ya Watanzania walipa kodi, kwa sababu hatukutaka vyama vya siasa viwe kazi yao ni kumangamanga na vikose heshima. Kwa hiyo mimi niseme ni utaratibu na uratibu. Plea bargaining. Nikwambie utaratibu huu unatumika Marekani na Uingereza miaka mingi sana. Kwa kwanza, huu utaratibu hatujaubuni sisi. Uko Waingereza wanautumia, Marekani wanautumia, nchi zote za Ulaya wanazitumia. Na hili ni swala la falsafa. Unajua huko nyuma tulikotoka, na hata mimi wakati nasoma sheria na wengine wanasoma sheria, katika haki jinai tulijikita mno kwenye adhabu, penology, adhibu, funga. Na katika kufanya hivyo hatukujali taifa na serikali kurecover baadhi, ndio hiyo asset recovery, kwamba pamoja na huyo kumtia hatiani, sisi kwetu kubwa kabisa ile mali aliyoiba, ile mali aliyofisidi ikafanya nini? Karudi. Fine ni mapato ya serikali ya moja kwa moja, lakini mali irudi. Kwa hiyo plea bargaining ina viwango vyake, ina kanuni zake, ina utaratibu wake. Na mimi niseme saa hizi tunapitia upya, na baada ya muda tutatoa matokeo. Kupitia upya sio kufuta plea bargaining, ila kuboresha utekelezaji wake. Hakuna jambo jipya litakuja litekelezwe bila kuwa na mikwamo na mikwaruzo. Lakini plea bargaining imeleta mabadiliko makubwa sana. Na usiangalie tu plea bargaining, tuna pia community, ile ni community nini ile community service, kwamba mtu akifungwa, mtu akitiwa hatiani, badala ya kufungwa anaambiwa aende akasafishe hospitali au akafue nguo wapi. Na huwa nilikuwa nawatania wanafunzi wangu kwamba ile adhabu ya kazi za jumuiya ni vizuri akaifanya mtu ambaye hafahamiki. Yaani kama wewe George Mbara ukienda kuifanya ni ahueni. Sasa fikiria mimi nimefanya kosa alafu nimeambiwa pale niende chuo kikuu kufagia barabara kwa sababu ya uhalifu. Ni adhabu kubwa sana. Yaani nafuu nikatiwa ndani miezi mitatu alafu nikarudi kwamba jamani nilikuwa sabbatical leave, nilikuwa Ulaya nimerudi. Lakini mwingine anadhani adhabu hii ni ndogo. George Mbara leo wewe unapelekwa pale Azam unaambiwa bwana huyo amefanya makosa, tumempa hukumu, lakini hukumu yake kila siku ni kupiga deki hii Azam TV, sio kama sehemu ya kazi, kama sehemu ya kumrekebisha. Kwa hiyo niseme plea bargaining ni utaratibu mzuri, tumeuanzisha, utafanyiwa marekebisho, na naomba sana tuepuke kuutia siasa utaratibu huu. Tusiupe tafsiri za kisiasa. Ni kweli yapo maeneo yanayohitaji kuboreshwa. Nini ambacho hakiboreshwi? Hata sisi asubuhi tumeamka, tumeoga, tumenawa, tumepaka mafuta ili kuboresha hali. Tungekuja tulivyoamka hapa tungekimbiana. Kwa mimi sioni kwamba kuna shida. La tatu, maandamano. Maandamano yanakwenda pamoja na freedom of assembly, na yenyewe lazima yawe na utaratibu. Huo ni utaratibu. Mahali pa kufanya maandamano, siku ya kufanya maandamano. Ziko nchi, nikwambie ndugu yangu, maandamano ni siku ya Jumamosi tu, ili siku za kazi wafanyakazi waende kazini. Alafu ziko nchi maandamano unayafanyia nje ya mji, tena nchi za Ulaya umewekewa eneo kama hapa, ungeenda kule wapi kule nchi ya kule Nala kule, unaambiwa Nala hiyo ndio sehemu ya maandamano, nenda huko tukana, lakini ole wako usije hapa kwenye zimamoto, utazuia kitokea au barabara ya kwenda hospitali. Kwa hiyo yenyewe na utaratibu. Na hapa nchini maandamano pia yanatawaliwa na sheria ya Road Traffic Act. Watu wengi hawaisomi sheria ya Road Traffic, sheria ya usalama barabarani. Hata maandamano, hata misafara mingi ya magari tunayofanya kwa sherehe za harusi, soma ile sheria, magari yakizidi 10 inabidi uende ukaombe ruhusa traffic kwamba leo mimi George Mbara mtoto wangu anaoa, nitakuwa na magari kama 20 hivi. Mbia 10 ruksa, hayo 10 mengine hapana. Kwa hiyo nalo niliseme kwamba maandamano ni haki ya watu kutoa dukuduku zao na maelezo yao, lakini kama nilivyosema inatawaliwa na ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini pia inatawaliwa na sheria ya usalama barabarani. Na niseme tumeondoa clawback clauses zote. Zamani nilikuwa nasema utaandamana kwa mujibu wa sheria, ile kwa mujibu wa sheria imeondolewa, lakini ukienda kwenye ibara ya 30 ujue iko nchi ilitunga haki za binadamu bila kuiwekea mipaka, nchi ya Bahamas, mahakama ililazimika kuweka mipaka. Kwa hiyo iko mifano.
Bahamas walitunga katiba haina mipaka kabisa. Vurugu iliyotokea, mahakama ikaanza kuweka mipaka. Na sisi hapa, ukitaka kujua mipaka ya haki za binadamu, soma kesi, soma hukumu ya mahakama ya rufani ya Ole Kukutia Pumbuni, ambapo Jaji Kisanga anaweka mipaka miwili katika utekelezaji wa ibara ya 30. Moja, hiyo limitation iwe proportional, na pili isiwe arbitrary. Hiyo ndio hukumu ya mahakama ya rufani katika kesi ya Ole Kukutia Pumbuni. Mwingine
Yeah. Mheshimiwa, tunashukuru maana hapa tuna kidogo tunacheka, tunafurahi, kuna vitu ambavyo wanavitoa hapa vizuri. Sasa mimi naitwa Richard Mwaikenda kutoka, ndio, naam,
jina, samahani ndugu yangu. Richard, wewe ndio Richard Mwaikenda. Leo nimefurahi kukuona bwana. Na kusoma.
kutoka blogu ya Taifa CCM.
Ndio.
Naam.
Mwaikenda. Kwanza nikushukuru sana kwa hili la taja swala la elimu ya sheria. Mimi ningeliongeza niseme una maana pia elimu ya sheria na katiba ianze awali, shule za awali, shule za msingi mpaka chuo. Hili wazo ni zuri sana, na mimi niseme tunalichukua ili tulifanyie kazi sisi na Wizara ya Elimu. Kweli tuna somo la uraia, lakini mimi naamini pamoja na somo la uraia ni muhimu sana, hasa katika dunia hii ya leo, watoto kuanzia ngazi ya awali kupewa elimu ya sheria na elimu ya katiba kama ulivyosema, kwa kiwango cha uelewa wao, lakini anaanza kidogo kidogo, kila anavyopanda anakwenda kule juu. Na hili ni swala la msingi sana. Ni shukuru nchi yangu Tanzania na shukuru serikali kwamba ilinipeleka Ujerumani Magharibi wakati huo, shirikisho la Ujerumani, kusoma sheria, shahada ya sheria ya juu, na wenzangu akina Mwakyembe, akina Mlimuka, akina marehemu Mvungi. Mimi nilikwenda Ujerumani ambako nilikaa takriban miaka 9. Kwa watoto wangu wakazaliwa kule, na kule wao sherehe kubwa ni mtoto anapoanza darasa la kwanza, inaitwa kwa Kijerumani Einschulung. Hiyo ni sherehe kubwa sana. Na moja ya vitu ambavyo ndani ya sherehe hiyo siku hiyo mtoto anapewa ni katiba ya nchi. Yaani mtoto anaanza darasa la kwanza kwenye sherehe ya kuanza darasa la kwanza. Yaani wao ni kubwa kuliko graduation, kwa sababu kule hawana graduation. Ukimaliza degree unaenda kwa mkuu wa kitivo, unachukua degree yako unaondoka. Wao sherehe kubwa ni mtoto kuanza darasa la kwanza. Babu, bibi, mjomba, shangazi wote ni sherehe kubwa kama mnavyofanya graduation hapa. Wao ni mtoto kuanza darasa la kwanza. Lakini katika vitu anavyopewa anakabidhiwa katiba ya Ujerumani, the Grundrecht, na kwa sababu ya historia yao ya Hitler na mengine. Kwa hiyo nakubaliana kabisa kwamba huu ni utaratibu hata sisi tu. Kwa hiyo kigugumizi nadhani tutaona jinsi ya kufanyia kazi sisi na watu. Na sasa tunafanya mapitio ya mitaala yetu ya elimu. Na nadhani hili Richard Mwaikenda, hili ni wazo zuri sana, ili watoto wakue wanafahamu mpaka watakapokuwa watu wazima, vitu vingi vinaacha kuwa vya shuruti vinakuwa ni vya hiari kwa sababu wanavielewa. Kwa hiyo hili tumelipokea na serikali ni moja, tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Elimu. Swala la mahabusu, kweli kabisa kumekuwa na kesi kuchukua muda mrefu, nyingine kuisha, na watu wanakaa muda mrefu, wengine kweli baadaye, na kama ulivyosema kweli mahabusu hana hatia, bado ni mtu ambaye hana hatia mpaka mahakama itakapomtia hatiani. Kuna makosa ambayo inapewa dhamana, kuna makosa ambayo dhamana inakuwa ngumu, moja kwa usalama wa mwenyewe mtuhumiwa, lakini pili kwa maslahi ya taifa. Hili la mahabusu, ofisi ya mashtaka ya taifa, wizara na serikali tunalifanyia kazi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Toka tumetoka kupata mwendesha mkuu wa mashtaka ndugu Mwakitalu, muona idadi kubwa ya mafaili yaliyopitiwa na wale ambao kwa kweli imeonekana tumejiridhisha, ofisi ya Taifa ya Mashtaka imejiridhisha hakuna ushahidi wa kutosha, wameachiwa.
Na wengine wamepunguziwa aina ya mashtaka kulingana na mtu kwa mtu, case by case, case by case basis. Na tumefanya mabadiliko ya sheria na mengine yanakuja. Tumepeleka mswada ambao umesomwa kwa mara ya kwanza bunge hili lililomalizika sasa. Ni mapendekezo ambayo tunaamini mapendekezo hayo yanafanya mabadiliko katika sheria mbalimbali za haki jinai. Pia yataharakisha uendeshaji wa mashtaka. Moja, kiwango cha fedha kwenye kosa ambacho mahakama gani isikilize. Kwa hiyo mimi naamini bunge lijalo la Januari sheria hiyo itapita, na naamini baada ya hapo pia itaongeza kasi wa kumalizika kwa haya mashtaka. Lakini tunaendelea na kuimarisha ofisi ya taifa ya mashtaka, hasa na taasisi nyingine za serikali, za umma, za serikali, hasa katika upande wa investigation, uchunguzi. Sababu moja ya maeneo ambayo yamefanya kesi zisichelewe sana ni investigation. Na investigation moja ni kuongeza umahiri na uwezo. Hilo tunalifanyia kazi. Kwa sababu mwisho wa siku, jambo ambalo wengi hawalielewi ndani ya katiba yetu, mhalifu na asiye mhalifu wote chini ya ibara ya 12 wana enjoy human dignity. Wote. Uwe mhalifu umetiwa hatiani, usiwe mhalifu unatembea barabarani, wote mna human dignity. Mnachotofautiana na huyu aliyekuwa mhalifu ameadhibiwa, amefungwa jela, uhuru wake wa kukusanyika na watu na kutembea umepungua, lakini uhuru wake wa kuishi, uhuru wake wa kuheshimika kama mwanadamu, uhuru wake wa kutokutwezwa uko pale pale. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, na hili la miaka aliyokaa mahabusu kufikiriwa ndani ya kipindi cha adhabu, hiyo ni discretion ya mahakama. Mahakama inaweza kapima, na wakati mwingine mahakama imefanya hivyo. Ziko maeneo ambayo mahakama imesema tumemfunga huyu bwana miaka 10, lakini kwa sababu ametumikia, amekaa mahabusu miaka 5, tunadhani sasa miaka 5 ameshaitumikia, mbaki 5. Hilo nalo linakwenda kwa kesi kwa kesi kutegemea na hali inavyokwenda. Lakini mimi niseme miongoni mwa maeneo ambayo serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan imelitilia mkazo na tutalia mkazo ni hili swala la haki jinai. Mahakama yenyewe imejiwekea utaratibu wa kuharakisha kesi. Sasa hizi kama mnavyofahamu, mahakama imejiwekea utaratibu kesi gani iishe wakati gani. Na baada ya TEHAMA, mimi niseme tena kwa kifua mbele, kama kuna muhimili ambao umepiga hatua kubwa katika matumizi ya TEHAMA kuliko mihimili yote ni mahakama. Na mimi kwangu ni muujiza, kwa sababu kwa kawaida mahakama na majaji ni wahafidhina, they are conservative. Lakini Tanzania taasisi hii ya watu wa conservative ndio imepiga hatua kubwa katika TEHAMA. Richard Mwakyenda, mimi naomba uende mahakama yoyote hapa, nenda tu uambie mashauri ya leo. Mimi nataka nijue mashauri ya leo Temeke. Huko Dar es Salaam utayaona. Mashauri ya leo Temeke, haya kesi iko kwa jaji hakimu fulani, kesi iko hakimu fulani, imefika hatua hii. Kwa kweli wamefika katika hatua kubwa ukilinganisha na executive, ukilinganisha na legislature. Lakini hiyo haina maana tu pweteke, ina maana tuendelee kupiga hatua. Na ngazi ambayo ina mashauri machache yaliyo ambayo hayajaamuliwa, ambayo yani ina kiwango kikubwa cha kumaliza kesi ni mahakama ya mwanzo. Na mahakama ambayo mashauri yalikuwa yanakawia sana ni mahakama ya rufani. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongeza idadi ya majaji wa rufani, sasa kwa mara ya kwanza tuna uwezo wa kuwa na majopo mawili ya majaji wa rufani katika kanda moja kwa wakati mmoja. Kwa ina maana unapokuja Dodoma kwa session ya wiki tatu, kwa sababu ni paneli mbili, yani majaji watatu watatu, wana uwezo ndani ya muda huo kumaliza rufaa 60. Zamani hata hiyo paneli moja wakati mwingine ilikuwa ngumu ngumu sana kuiunda. Na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Katika historia ya Tanzania tunaposherehekea miaka 60, yeye ni miongoni mwa majaji wakuu ambao wataweka historia ya kuleta na kukamilisha maboresho makubwa. Moja ni vituo hivi jumuishi vya mahakama, hizi integrated justice centers. Mimi ningeomba muitembelee hii ya Dodoma, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya na hakimu mkazi, mahakama kuu, mahakama ya rufani. Jengo hili Na mimi nilikuwa namwambia jaji mkuu, swala hapa sio tu kuharakisha mashauri kuisha, lakini naamini sasa hakimu wa mahakama ya mwanzo ambaye ghorofa ya pili iko mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, ghorofa ya tatu mahakama kuu, ghorofa ya nne mahakama ya rufani, sasa ana uwezo wa kupata msaada wa kuandika hukumu zenye viwango vya juu kutoka kwa majaji, sio kumwandikia, lakini kuweza kumsaidia kumshape. Lakini pia inaongeza uharaka wa revision. Najua mahakama ya wilaya kuna mtu anaweza kufanya revision ya hukumu ya mahakama ya mwanzo. Mahakama kuu inaweza kufanya revision ya mahakama hivi. Ni mahakama ya rufaa tu ambayo lazima jambo liende, haliwezi kwenda suo motu, yani kujipeleka. Hiyo nayo itaharakisha. Na haya mambo niseme, sisi ndio nchi ya kwanza kusini mwa Afrika kuwa na vituo hivi. Na miongoni mwa watu waliokwenda kujifunza kuanzisha vituo hivyo alikuwa ni mwenyewe Jaji Mkuu Ibrahim Juma na katibu wangu mkuu. Walienda Ufaransa na mlienda Kazakhstan. Na leo sisi ndio nchi ya kwanza. Nchi nyingine zimekuja kujifunza kwetu, ikiwa ni pamoja na Ethiopia, ili waone na wao kuanzisha. Kwa hiyo tunafanya juhudi kubwa, lakini bado katika miaka 60 tumefanya makubwa kama alivyosema Nyerere, Mwalimu Nyerere wakati miaka 10. Lakini katika miaka 60 ijayo tutafanya makubwa zaidi.
Macho Media, thamani kwa wote.